Kwenye Sports Update ya Ink Media, karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo kuelekea siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 kuelekea kwa African Football League. Ni michezo takriban ya timu 8 zilizokuwa katika nafasi 10 ama nafasi 8 za juu kwa ubora wa vilabu Afrika kwa ujumla. Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahly Oktoba 20 ndio mashindano haya ya African Football League yanaenda kutarajiwa kuanza ama kuanzishwa kwa mashindano hayo, huku wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi leo makocha wawili Juma Ramadhan Mgunda pamoja na kocha Robertinho Oliveira wameweza kuungana na kuunganisha nguvu. Lengo ni kwenda kupa hamasa, kwenda kuipa changamoto kikosi cha wana Lunyasi, kwenda kuwapa ufundi zaidi. Na ukumbuke ya kwamba kocha Robertinho Oliveira na kocha Juma Ramadhani Mgunda walishawahi kufanya kazi pamoja, ndipo uongozi wa Simba wakaamua hapo kumpeleka Juma Ramadhani Mgunda kuwa kama mkurugenzi wa ufundi wa klabu hiyo ya Simba, huku timu ya wanawake, timu ya vijana pamoja na timu ya wakubwa senior team. Lakini leo taarifa njema kwa mashabiki wa Simba na wanachama kwa jumla wa Simba kuelekea mchezo wa African Football League Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao unaenda kutarajiwa kuanza kwa Oktoba 20. Kocha Juma Ramadhani Mgunda ameenda kuunganisha nguvu ama kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko cha Simba. Ukumbuke ya kwamba mchezo huo utakuwa nyumbani na ugenini, huku mashabiki wa Simba na viongozi kwa ujumla wakiwa na matumaini kabisa kufika hatua za mbali kwenye mashindano hayo. Juma Ramadhani Mgunda leo ametambulishwa kurudi kwenye benchi la ufundi. Lengo ni kwenda kuongeza nguvu na kupewa hamasa kwa wachezaji kwa ujumla. Baadhi ya wachezaji ambao Juma Ramadhani Mgunda aliyewahi kupata nafasi ya kuwafundisha ni kikosi nusu ya kikosi cha Simba ambacho kipo katika msimu huu: Kennedy Juma, Wilson Chota, Clatous Chama, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, John Raphael Bocco pamoja na wengine kina Jeans Otis Baleke. Hao wote walikuwa chini ya Juma Ramadhani Mgunda pindi pale kocha Robertinho alivyokuwa hayupo. Baada ya hapo ndipo uongozi wa Simba wakamrudisha Juma Ramadhani Mgunda kuja kuongeza nguvu. Lengo ni kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko cha Simba, na mashabiki wa Simba bado walikuwa na matumaini ya kocha Juma Ramadhani Mgunda kuwepo kwenye kikosi hiko cha Simba. Sasa mashabiki wa Simba na wanachama kwa jumla, wale ambao waliokuwa wanahitaji ama waliokuwa na imani na kocha Juma Ramadhani Mgunda kurudi kwenye kikosi cha Simba kwenye timu ya wakubwa na kuwepo kwenye benchi la ufundi, sasa matarajio yao na fikra zao zimeenda dhatiti kabisa na kukubaliwa. Leo ni siku rasmi kwa kocha Juma Ramadhani Mgunda pamoja na wadau wengine wa soka nchini Tanzania kwenda kuongeza nguvu siku za hivi karibuni. Michezo takriban michezo miwili, michezo mitatu ama mitano, kocha Juma Ramadhani Mgunda aliweza kuiunguruma Simba kwa michezo ya klabu bingwa barani Afrika Nyasa Big Bullet, bila kusahau de Agosto kutoka kule Angola. Juma Mgunda aliweza kuwekwa kwenye benchi hilo la ufundi, na mwisho wa siku wao wakaongeza nguvu, na mwisho wa siku Simba wakaweza kupata matokeo kwa namna moja ama nyingine. Lakini baada ya hapo na Simba alifikisha kwenye nchi ya ahadi huko akiwa na kocha Robertinho Oliveira. Nini ambacho kitakachoenda kutokea na kwa nini Juma Mgunda amerejeshwa kwenye kikosi hiko cha Simba? Lengo ni kwenda kuongeza nguvu katika michezo kadhaa inayoenda kutarajiwa katika African Football League, Simba dhidi ya Al Ahly siku za hivi karibuni. Kila heri timu ya klabu ya Simba na kila heri nchi ya Tanzania, kwani Watanzania wote wapo nyuma yenu ama tupo nyuma yenu.